Mtazamaji, hii ni Njia Media. Mimi ni mtangazaji wenu Samuel Magehema. Leo tumekuja kutembea maeneo ya Shewa hapa, lakini tumekutana na changamoto moja, tukasema hebu ngoja tufike kwanza tuongee na nyie Tanzania muweze kuangalia kuona ni jinsi gani tunaweza tukafanya vyovyote kwa mama huyu. Lakini niko na kijana wake hapa, natamani tuongee kwa changamoto anazozipitia kwa sababu mama anaumwa mwaka wa 12 yuko ndani, hajawahi toka nje. Yeye ni mtu wa ndani, ni kulala kuamka, yuko ndani muda wote. Lakini amefanikiwa kuwa na watoto. Sasa tutaenda kujua, kusikia zaidi, kujua ni nini changamoto na mazingira imekuwaje mpaka kufikia hapa. Ndugu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Godwill Godfrey Kibasa.
Aha. Wewe ni mtoto wa ngapi kwa mama?
Mimi ni mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Mko wangapi?
Tuko wawili tu.
Okay, uko na mdogo wako.
Ndiyo.
Wa kike, wa kiume?
Wa kiume pia.
Okay, yeye yuko wapi?
Kwa sasa hivi ameenda shule.
Aha.
Ndiyo.
Changamoto ni nini mama mwaka wa 12 yuko ndani?
Mama alianza kuugua mwaka 2010 mwishoni kuelekea 2011.
Alikuwa anaugua nini?
Anasema alikuwa ameng'atwa na mdudu shingoni. Baada ya kung'atwa na yule mdudu shingoni, sumu ndo akasema imetembea, imeshuka mgongoni, imeshuka mpaka miguuni huko, huku chini miguuni inakuwa kama amepooza pamoja na mkono mmoja.
Aha.
Ndiyo.
Kwa shida ilianzia hapo.
Ndiyo.
Na mlijaribu kwenda hospitali na sehemu zingine wakasemaje?
Ndiyo, hospitali tumejaribu kwenda, walianzia hapa hospitali ya kanda ya rufaa, baadaye wakamrifaa kwenda Muhimbili. Muhimbili akatibiwa, pia wakamrifaa kwenda India. India pia akaenda kwa ajili ya matibabu, lakini baadaye akarudi. Ndio mpaka sasa tu baada ya kurudi kutoka India yuko nyumbani.
Kwa hiyo alifanikiwa kufika mpaka India.
Ndiyo.
Na India wakasemaje?
India walisema shida hakuna, cha msingi arudi aje kuendelea kufanya mazoezi.
Aha.
Ndiyo.
Kwa hiyo hawakuona tatizo lolote na amekuwa akiendelea na mazoezi.
Kuendelea na mazoezi hapana. Kulingana na changamoto hizi za kumpata mtu wa kufanya mazoezi kwa ajili ya malipo na kusema kumtoa hapa tena kwenda kule kwenye mazoezi pia kuna gharama za kulipia kule. Sasa kulingana na hizo gharama tumekuwa tukishindwa kumpeleka kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Aha. Na samahani nikiuliza hili pia, baba yuko wapi?
Baba alishafariki.
Aisee, pole sana.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa hiyo wewe sasa hivi unasoma uko kidato cha ngapi?
Mimi ni muhitimu wa chuo cha TIA hapo na nimemaliza diploma ya masuala ya ugavi na ununuzi.
Okay.
Ndiyo.
Lakini sasa umepata kazi au unafanyaje na unaishije na mama?
Kwa sasa sina kazi yoyote ninayofanya, nipo tu nyumbani baada ya kuwa nimemaliza chuo. Niko tu na mama nyumbani hapa.
Maisha yanaendaje sasa hapa?
Maisha yanaenda hivyo hivyo tu kulingana na mama mwenyewe ni mstaafu, alimstaafisha kutokana na ugonjwa. Basi ndio hiyo hela tunayopata ndio hiyo inayotusaidia kwa ajili ya matumizi hapa nyumbani.
Aisee, pole sana.
Asante sana.
Huyu mdogo wako anasoma kidato cha ngapi?
Yuko darasa la 5.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa. Ndugu Mtanzania, nadhani umesikia maelezo ya kijana hapa. Amemaliza chuo lakini kwa sasa yuko nyumbani anaendelea kukaa na mama, na yeye ndio kila kitu nyumbani. Yeye ndo wa kumbeba mama, wa kumhamisha, wa kumsogeza. Huu ni mwaka wa 12. Tunaamini katika nguvu ya umma, tunaamini katika nguvu ya pamoja. Tunaamini pia wako watumishi wa Mungu wakubwa wanatutizama. Kama tungeweza kwenda mpaka India, lakini bado kuna vitu vikashindikana. Tunaamini katika Mungu kwa sababu hakuna linaloshindikana kwake. Kwa hiyo tunategemea kusikiliza ushauri wenu, tunategemea maombi yenu, lakini pia tunategemea support yenu. Yapo mambo mengi yanaweza kuwezekana hapo. Mama yetu akafanyiwa namna nyingine pia. Hatuna hakika sana kwamba India tu ndo anaweza akafanikiwa, lakini tunaamini zaidi ya hapo. Pengine Nguvu imekuwa ndogo sasa ya kuweza kujaribu kwenda na sehemu nyingine, kwa sababu tayari gharama zilishatumika kubwa, lakini bado matumaini hayajakuwepo. Mama ni kama amekata tamaa, lakini tunaamini katika Mungu kwamba mama atainuka tena. Hebu tukamsikilize mama kidogo anaongeleaje kuhusu hili. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama. Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Unaendeleaje sasa hivi?
Naendelea vizuri.
Okay.
Ila bado naumwa.
Okay.
Ndiyo.
Na shida ni nini hasa?
Shida niliumwa na mdudu shingoni huku 2010 mwezi wa 10. Baada ya kujifungua mtoto, baada ya miezi miwili nikawa nimeumwa na huyo mdudu. Baada ya wiki, ilipofika wiki mkono ukaparalyze. Baada ya wiki mbili tena, wiki ya tatu na mguu ukaparalyze. Kaanza maumivu mwili mzima. Nikaenda huko Dar es Salaam, katibiwa, piga MRI, wakasema na uvimbe huko shingoni. Nikapelekwa Moi, hospitali ya Moi pale. Wakanifanyia operation ya 2011 mwezi wa 7. Walipofanya operation wakakuta hamna uvimbe huo. Lakini hali ikaendelea kuwa mbaya. Baadaye nikaparalyze mwili mzima. Baada ya hapo wakanirifaa India sasa. Nilipokwenda India nikachukuliwa vipimo vyote, nikakuta sina tatizo lolote. Wakasema nirudi tu Tanzania nikaendelee na mazoezi, niendelee na physiotherapy basi. Na nikawa nimerudi. Ilipofika 2018 nikastafishwa. Kaundiwa medical board wakanistafisha kwa ajili ya ugonjwa. Kwa hiyo toka hapo nikawa niko nyumbani. Na baada ya kustafishwa na bima yangu ya afya ikawa imeshastofishwa. Kwa hiyo changamoto unakosa bima ya afya kwa ajili ya matibabu. Kwa sababu naishi kwa kutumia dawa na kununua kila kidonge kimoja ni shilingi 1000, 1200. Kwa maana yani kila siku nakunywa kidonge kimoja cha kutuliza maumivu na kuondoa hii ganzi na maumivu.
Aise, pole sana mama.
Asante.
Kwa hiyo unakuwa unasikia maumivu makali.
Ndiyo.
Usipotumia dawa unasikia maumivu makali.
Maumivu makali sana. Na hizo dawa daktari amesema nitumie mpaka kufa kwangu. Zinasaidia nafsi zisizidi kuharibika zaidi. Ndiyo.
Jamani wa Tanzania, kama mnavyomsikia mama, ameambiwa atumie madawa mpaka kufa kwake. Kwa hiyo yeye ni dawa kila itwapo leo. Lakini ninaamini Watanzania wanakusikia mama, pamoja na kutumia dawa sasa ni mwaka wa 12, inaonekana kazi inashindikana. Unaishije na watoto na mazingira yote ya chakula na nini kiujumla?
Kwa masuala ya chakula hivyo hivyo nahangaika kwa sababu napata pension ile ya kila mwezi. Kwa hiyo hiyo ndo ninunue chakula, kuwalipia ada watoto, hizo ninunue dawa. Ni mambo ni magumu tu. Nilikuwa namuomba mbunge wangu wa Mbeya mjini, Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu, ambaye ni Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Tulia Ackson, nilikuwa nataka swala langu yani ikiwezekana lifikishe bungeni kwa sisi ambao tulikuwa wafanyakazi wa umma, ambapo mimi nimestafishwa nikiwa na miaka 48. Baada ya kustafishwa bima yangu ya afya ikawa imestopishwa. Sasa inakuwa tena ni ngumu kwa sababu naishi kwa kutumia dawa na ile bima imeshaondolewa. Sasa naishi vipi? Kwa hilo wangetufikiria, kwa sababu mimi nimechangia bima ya afya kwa muda wa miaka mingi. Na sio kwamba nilikuwa naugua kila siku kabla ya kuchangia, hapana. Baada ya kuugua ndio nikawa natumia bima ya afya. Baada ya hapo imestopishwa. Kwa kweli naishi kwa tabu sana. Ikiwezekana Aje anione hapa nyumbani, aje anitembelee, aone changamoto ninazopitia. Niko na watoto wangu wawili, mazingira ni magumu hata kwa chakula, hata mavazi. Toka nilivyostaafishwa kwa kweli maisha ni magumu.
Aisee, pole sana mama.
Asante sana.
Mheshimiwa, tunaamini wewe ni mtu wa watu. Kama unavyomsikia mama anatamani umtembelee, atafarijika sana. Tutashukuru pia kuona umemtembelea mama yetu hapa. Lakini kama alivyosema, anatamani swala hili kuhusu wastaafu ukalifikisha bungeni. Hilo pia ni ombi la mama yetu hapa. Mama, je, unawaambiaje Watanzania wanaokutizama kwa wakati huu?
Nilikuwa nawaomba Watanzania wenzangu wote wanaonisikia sasa hivi, popote pale, yeyote atakayeguswa aweze kunisaidia. Napitia changamoto za kutumia dawa na uwezo wa kununua dawa sina, na watoto nasomesha, uwezo wa kuwasomesha sina, chakula kinakuwa cha shida, mavazi ya shida. Yeyote atakayeguswa naomba aweze kunisaidia.
Ndugu Mtanzania, kama unavyomsikia mama, ukiwa na chochote unaweza kumsaidia. Lakini pia hata maombi, tunaamini katika maombi pia. Tunaamini mama yetu anaweza akainuka tena. Lakini unaona sasa yeye ndio yuko yeye na watoto wake wawili. Huyu ni mama mjane, lakini amepooza mwaka wa 12. Ni kweli alikuwa mfanyakazi akastaafishwa. Pensheni yake bado imekuwa ndogo, inashindwa kukidhi kutokana na mazingira anayokutana nayo. Watu wengi inafikika mbali, lakini bado inaweza akasikiliza mama yetu Rais wa Tanzania. Je, una lolote la kumwambia?
Ndiyo.
Karibu.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wewe ni mama, napitia mazingira magumu sana. Nilikuwa naomba mama msaada wako uweze kunisaidia, kwa maana mimi nilikuwa ni mtumishi wa serikali, nimestaafishwa kutokana na ugonjwa. Kwa hiyo naishi mazingira magumu sana. Nilikuwa naomba msaada wako mama.
Lakini inawezekana Watanzania sasa wakatamani wapate mawasiliano yako, ni namna gani unapatikana, kama ni namba ya kwako au ni namba ya mtoto. Karibu.
Asante. Kwa namba yangu ni 0754 815 900.
Asante. Na namba ya mtoto unaifahamu au aitaje mwenyewe?
Haitaji mwenyewe sijui.
Karibu.
Namba yangu ni 0629 806 361.
Asante. Watanzania tunashukuru, tunategemea nyie, tunategemea, tunaamini katika nguvu ya umma. Lakini Mheshimiwa Tulia Ackson, mama yetu, huyu ni mwananchi wako, anakuhitaji sana. Hata ukifika nyumbani atafarijika. Lakini pia Mheshimiwa Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu ni mtumishi wako mstaafu, ametamani hata kufanya namna yoyote ili aweze kusaidika, anaomba msaada wako, ameteseka sana. Huu ni mwaka wa 12 yuko ndani, hajawahi kutoka nje. Hii ni Gospel Shine Njia Media. Kwa heri kwa sasa.